Taarifa Mheshimiwa Kikoyo.
Nataka kumjulisha tu mwongeaji Dr. Msomi kwamba hapo bandarini sasa hivi kuna samaki wa kutoka Indonesia ambao wanatoka Indonesia, tumewaagiza waje wauzwe hapa kwetu Dar es Salaam, Indonesia. Sasa hii hali dalili yake ni mbaya sana, namjulisha mwongeaji.
Mheshimiwa Dr. Oscar, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ni taarifa, naipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo kama tukipanga ipasavyo, sekta ya uvuvi.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Kikoyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia na kutoa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ni nzuri anayoichangia Dr. Kikoyo na baadaye ikapata taarifa kutoka kwa Mchungaji Gwajima. Ukweli ni kwamba Askofu Gwajima, ukweli ni kwamba hiki alichokisema kwa mfano Askofu Gwajima ni kweli. Bandari ya Dar es Salaam utakuta containers za samaki, lakini hizo containers sio for local consumption ya hapa nyumbani. Yes, hizo ni transit. I tell you, ni transit. Kwa sababu gani? Mpaka hivi sasa hivi sisi kilo moja ya samaki imported 2.5. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ibadilishe dola 2.5 iweke katika Tanzania shillings ili upate kilo moja ya hao samaki watakuwa ni hela ngapi? Hailipi, kwa sababu hivi sasa sato anayetoka Mwanza anapofika Dar es Salaam au anapofika hapa Dodoma atauzwa shilingi 10,000, shilingi 8,000 au 9,000, akizidi sana 12,000. Sasa chukua 2.5 tunayoitaka sisi serikali, zidisha mara pesa ya Kitanzania, alafu jumlisha na gharama zingine, utaona kwamba hiyo ni biashara isiyolipa. Na mtu anayeleta samaki Tanzania leo, maana yake amejiriski kuweza kulipa pesa nyingi sana katika serikali. Kesho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa nitapata nafasi ya kuchangia, nitawaeleza waheshimiwa vizuri, Mheshimiwa Kikoyo na Mheshimiwa Gwajima, ili wapate numbers vizuri na kwa ufasaha zaidi, ili kesho na kesho kutwa watakapokuwa wanachangia wachangie kwa uhakika na kwa manufaa mapana sana ya taifa letu.
Mheshimiwa Kikoyo, unaipokea hiyo taarifa?
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniongezee muda wangu niweze kumalizia mchango wangu. Ninacho nia njema kwamba hizi sekta za kiuchumi ambazo ni uchumi jumuishi kama uvuvi, kilimo, katika mpango wa muda mfupi ni sehemu ambazo naomba serikali na kushauri ikaelekeze pesa huko ili vijana wengi ambao wanakimbizana mitaani kutafuta ajira tukawekeze kule wakaweze kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naishukuru serikali ya awamu ya sita, kusema kweli imetutoa matongotongo machoni. Mradi wa SGR ambao sasa tunasafiri kwa haraka kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Tulizoea kutumia masaa 8 mpaka 9 kwa magari yetu, mwingine ataamua atapanda ndege saa 1, lakini kwa kukamilisha huu mradi tumejenga historia ambayo haitafutika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe Wizara ya Uchukuzi iharakishe mchakato sasa wa kuhamisha mizigo kutoka barabarani inayotoka bandari yetu ya Dar es Salaam, angalau tuanze kuikilia hapa Dodoma, kupunguza congestion kwenye barabara yetu ya Morogoro Dodoma ili iweze kupumua, lakini tupunguze hata matumizi ya mafuta na dizeli ambayo tunaagiza kwa bei kubwa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishauri sekta ya uvuvi. Leo nilikuwa naongea na wavuvi wetu huko Kagera, na sisi pato letu kubwa linatokana na ziwa Victoria.
Wananchi wanalalamika kwamba sasa hivi samaki hawapatikaniki, ni kazi kubwa kupata dagaa. Niwaombe na namshukuru waziri mjomba Mheshimiwa Ulega, alipokuwa Muleba aliagiza nyavu na vifaa vyote vinavyotumika kuvua ambavyo vilikuwa vinaitwa haramu visiteketezwe, bali wakamatwe na waelekezwe jinsi ya kupata nyavu nzuri na zinapatikanika wapi. Na kushukuru Mheshimiwa Waziri, na kazi hiyo inaendelea, na wanakushukuru wananchi wetu wa Muleba. Lakini sasa tatizo tulilonalo Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapolalamika na wenyewe wana majibu, wanasema samaki hawapatikani kwa sababu kuna mwanga mkubwa sana unaotokana na uvuvi wa dagaa. Na kweli ukipita, mimi ambao unapita pale usiku, ukiangalia ziwani utadhani ni
Taarifa
Nataka kumjulisha tu mwongeaji.
mji sijui wa wapi, labda Chicago huko. Taa ambazo ziko ziwani ni nyingi, ni nyingi mno. Mheshimiwa Waziri anajua, tunaomba utusaidie kwa sababu ziwa letu sisi ndo machimbo yetu. Kagera hatuna madini, hatuna dhahabu, hatuna almasi. Almasi yetu na dhahabu yetu ni ziwa letu la Ziwa Victoria. Tunakuomba mtusaidie ili vijana wetu waendelee kutengeneza pesa na kutafuta uchumi na kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa naomba kuunga hoja mkono.